Okay, usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu hapo chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. Kama dawa hizo show boy hapa Slim JR na habari ambayo ina trend na kumake line. Hii habari inamhusu Hamissa Mobetto, Wema Sepetu, Esma Platnumz na Mama Dangote, au sio? Na nikukumbushe tu, kukumbuka siku ya jana hapo nilikuletea habari moja hii ambayo ilikuwa inamhusu Esma Platnumz na mama yake, hapa namaanisha Mama Dangote vs Wema Sepetu, au sio? Na hili ni mara baada ya Wema Sepetu kuposti picha katika ukurasa ule pale wa Instagram, picha kalikali nzuri nzuri. Alikuwa amependeza mwanadada yule pale Tanzanian sweetheart, na Esma Platnumz akamposti na kuandika caption kalikali. Nikikumbuka kwa haraka haraka alimwandika kwamba jamani, tuacheni uchonganishi ama tuacheni chuki, amependeza sana kama mke fulani hivyo wa chifu, au sio? Na akasema kwamba angesogea kipande kile pale katika uzinduzi wa filamu ile pale ya Aunty Ezekiel angewafunika wote kasoro mama yake tu, hapana maanisha Mama Dangote, na hamna mtu mwingine ambaye angeweza kumfunika Wema Sepetu kasoro Mama Dangote, au sio? Na pia vile vile akasema yeye ni forever wife wake, na Wema Sepetu alimpenda Nasib na sio Diamond, au sio? Na hisi ndio kitu ambacho kilitrend katika siku ile pale ya jana, au sio? Lakini this time around nimekusogezea kitu ambacho nadhani hii ni Hamissa Mobetto kalipiza mapigo, au sio? Na katika kipande kile pale cha Instagram, katika Instagram page yake Hamissa ama mwanamama Hamissa Mobetto ameposti picha kali kali fulani ambazo ni picha kama tatu kama so mbili ambazo naweza nikasema ni zinaendana na zile alizopiga Wema Sepetu, au sio? Picha ambazo zinaendana kimavazi, kila kitu. Siwezi nikasema amemkopi, ila naweza nikasema amelipiza mapigo wanavyosema mashabiki, au sio? Na katika caption ameandika hivi: if the universe didn't need you, you will not be here. Yani anamaanisha kama ulimwengu haukuhitaji basi hauwezi kuwepo hapa, ama usingeweza kuwepo hapa. Hii naweza nikasema ni mara baada ya ile caption ambayo aliandika Esma Platnumz katika picha ile pale ya Wema Sepetu kwamba na kumsifia sifia kama mke fulani hivi wa chief, na angeenda angewafunika hivyo, au sio? Lakini hapa inaonekana Hamissa kama amelipiza mapigo na amemaanisha kwamba hata angependeza vipi Wema Sepetu, mimi bado ningekuwa mule mule, yani ningewakalisha. Yani ameonyesha muonekano wake kwamba still angekalisha na kumwandikia caption kama hiyo, kama ulimwengu haukuhitaji basi usingekuwa hapa, kwamba anamaanisha Hamissa kwamba ulimwengu usingekuwa unamhitaji yeye basi asingekuwa hapa alipo, au sio? Nikumbushe tu kwa mtu ambaye hujafanya kitendo hichi hapa ni kubonyeza kitufe chekundu kilichopo chini ya video hii hapa. Baada hapo itakuja kengele na unabonyeza mara moja, hapo utakuwa umetana notification na utakuwa kwanza kila habari ambayo tutaipost itakuwa na kufikia wewe mtu wa kwanza, na utakuwa umetisha kinoma noma. Pia kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma. Pia kudropisha comment chini ya video hii hapa ambayo ndio sehemu yako ya kujiachia, utakuwa umetisha sana. Sema chochote, funguka chochote, au sio? Thanks for the love and support ambao mnanionyesha sisi ya kwanza. Mimi nawapenda sana. Mimi am out, ciao.